Bwana, taarifa ya timu kwanza, kwa sababu tumewaahidi wananchi waweze kufuatilia YouTube channel ya Yanga TV muda wote, sitakuwa tunawapa vile ambavyo wanahitaji. Kila sehemu tunapokwenda tunawajuza wananchi. Tumefika hapa, nieleze hali ya timu, nieleze lile tukio la kule kwenye angani, maana tulikuwa angani tukaonyesha madaktari wetu wakaonyesha wanadamu, wananchi. Nieleze mambo yaliyotokea siku ya leo kuhusu klabu yetu.
Kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, safari ilikuwa nzuri na tumefika salama Tunisia. Hatujapata shida yoyote njiani, kwa maana shida ya kiusafiri. Ukijumlisha masaa ambayo tumekaa angani ni zaidi ya masaa 11. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa watu ambao tumezoea kusafiri na anga ni muda mrefu kidogo, mdogo wangu.
Sisi ambao tunajizoea,
Wewe ambao umezoea kutoka Dar es Salaam kwenu Morogoro.
Mtwara.
Mtwara Morogoro kwenu.
Ah, Morogoro, safari yangu moja ya ndege kutoka Mtwara pale.
Masaa matatu.
Unajua mimi safari zangu za ndege zinahesabika.
Sawa, kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama na hali ya kikosi iko vizuri kabisa player baada ya kufika hapa na lazima tuweke sawa hii. Tumefikia hoteli ya Golden Tulip Carthage. Hii ni hoteli yenye hadhi ya nyota tano.
Nyota tano.
Five star hotel, hoteli kubwa kabisa ambayo Young Africans tumekaa. Haya yote Alwatan na mashabiki na wanachama Young Africans ni matunda ya kuwepo haya kama mdhamini wetu kwenye michuano ya kimataifa. Tulikuwa tunazungumzia 1.5 bilioni ya udhamini kwenye michuano hii.
Haya.
Tulikuwa tunamaanisha facility kama hizi. Club iwe mapema, ipate camp nzuri kama hivi, training facility nzuri. Vyote hivyo ni gharama, Sheikh. Kwa hiyo tupongeze pia wadhamini wetu haya kwa kuishika mkono Young Africans na tuwaahidi tutafanya vizuri.
Ndio.
Mgusia tukio ambalo lilitokea angani na nimeona limezungumzwa sana na mitandao ya kijamii. Kiukweli tuwapongeze sana madaktari wetu wa Young Africans, Moses Etutu na Dr. Yusuf.
Dr. Yusuf.
Wamefanya kazi ya kiungwana sana. Professional yao unaweza ukasema ndicho ambacho wanafundishwa ukifanya. Lakini sisi tunagusia kwanza utu wa kibinadamu. Na hapa ndiko ambako Young Africans tumekuwa mfano wa taifa letu la Tanzania kwa mataifa mengine. Wakati shida imetokea ilikuwa ni saa 2 kabla tujatua kwenye uwanja wa ndege wa Tunisia. Wale cabin crew wale wakatangaza kwamba abiria yeyote mwenye taaluma ya udaktari tunaomba aje hapa mbele kwa sababu kuna emergency imetokea. Alwatan ndani ya sekunde 5 Dr. Moses alikuwa ameshafika pale. Pasina kujiuliza lolote alikuwa ameshafika pale na akaanza kunini kinaendelea. Kiukweli kulikuwa kuna mgonjwa ambaye kwenye hali mbaya sana na taarifa zinasema alikuwa anasumbuliwa na sukari na maradhi mengine. Kwa hiyo Dr. Moses akajitahidi kadri alivyoweza kufanya, akaanza kutoa huduma ya kwanza. Muda huo marubani wale walikuwa wameshaanza kutafuta uwanja wa ndege wa karibu kwa ajili ya kuland for emergency ule mtu apatiwe huduma ya kwanza. Lakini Dr. Moses akapambana kushirikiana na Dr. Yusuf wakahakikisha mgonjwa anakuwa kwenye hali nzuri na baada ya kama 5 hivi 10 akaweza kulikaa vizuri, tabasamu likarudi, ndege nzima ikashangilia kumpongeza daktari wa Young Africans na tukaombewa pia dua pale kwamba mnapokwenda bwana mkafanikiwe, kama mmeweza kuokoa uhai wa mtu hapa, nyinyi Mwenyezi Mungu atawashika kwa mnapokwenda. Kwa hiyo sisi tumpongeze sana Dr. Yusuf, tumpongeze sana Dr. Moses Etutu sana kwa sababu ya ushapo aliokuwa nao, ungwana ambao alikuwa nao, si kwa sababu ya Young Africans, ni kwa sababu ya taifa la Tanzania. Leo tumeifundisha dunia, abiria wote ndani ya ndege ya Emirates wamepata kujua Tanzania kwa madaktari wa namna gani. Kwa hiyo tumpongeze Moses Etutu na tumtakie kila la heri na tutoe pia wito kwa madaktari wa Tanzania. Sasa hivi stori za madaktari tusisikie na stori za migomo. Tunasikia story positive kama hizi, daktari amejitolea kuokoa uhai wa mtu mwingine angani.
Angani. Kabisa.
Kwa hiyo ni jambo zuri kabisa na tunampongeza Moses Etutu.
Kilichonishangaza pale ambapo tulikwenda mimi na wewe kununua line kwa ajili ya kupata mtandao wa huku.
Sasa sio pale, ni ndani ya uwanja wa ndege wa Tunisia. Vitu vile nipate shida kuelekeza mdogo wangu. Sio pale. Tulikuwa tunatoka hata nje. Tulikuwa ndani ya uwanja wa ndege wa Tunisia.
Nimekubali.
Ndio.
Yule aliyetuuzia line alituambia you from Yanga? Kaambia you the one who bet Monastir ni I mean, Club Africain. Nikamwambia yes. Na mimi nikajitapa pale kama nilikuwepo vile. Hii ina tafsiri nini Ali? Kwamba mtu anakutambua tu na huduma anayokupa ni kwamba ya kifalme, sio tu sio anakutambua na anakupa huduma nzuri.
Hii.
Ni nembo kubwa sana kwenye mpira wa Afrika. Hii nembo ya Young Africans. Tukiwa Tanzania watu wanafikiri ni kitu cha kawaida, lakini hii nembo ukubwa wake utaijua ukivuka nje ya mipaka ya Tanzania. Ukivuka Kenya, ukienda Uganda, ukienda Rwanda, ukienda Kongo, ukienda Burundi, nembo ya Young Africans kwa ukubwa wake inaonekana.
Yanga
Sasa huko kaskazini mwa Afrika, Tunisia mbali. Unajua ramani ya Afrika ukiangalia Tunisia ipo juu juu kabisa huko kaskazini.
Juu juu. Uliposema mbali umenikumbusha kitu.
Kwa maana
Tulikuwa tunaangalia ramani pale kwenye ndege. Kwa tumepita Ulaya, Istanbul, Turkey, tumezunguka ile. Kumbe tumepita Ulaya na watu hawaniambii.
Kwenye ndege umeshuhudia vitu vingi mdogo wangu.
Ehe.
Yaani umshukuru sana Engineer Hersi Said. Umepanda ndege masaa 10. Uko hujawahi kupanda kabisa.
Mimi namshukuru Engineer Hersi.
Unapanda masaa 10.
Wewe unamshukuru nani?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea Engineer Hersi. Unajua sio na Yanga, Mungu alivyotuletea Engineer Hersi ametuneemesha watu wengi sana.
Ni kweli. Na Engineer Hersi Said bwana, kabla tujasahau, asubuhi ya leo wakati timu inasafiri kutoka Dubai na kuja huku Tunisia, yeye alibakia pale Dubai. Na moja katika sababu iliyomfanya abaki pale ni kuhakikisha atengeneza mahusiano mazuri ya klabu yetu na klabu ya Royal FC ambayo imeanzishwa kwenye huu Umoja wa Falme za Kiarabu na inashiriki ligi daraja la tatu. Hii ni klabu inayomilikiwa na watu wakubwa kwenye football ya dunia. Sio football, sio football tu shaka ukajua ni football ya Afrika, football ya dunia.
Ndio.
Amekwenda pale Engineer Hersi Said kuhakikisha ametengeneza mahusiano mazuri kwa ajili ya kufungua milango na fursa ya vijana wa Kitanzania kuja kucheza kwenye falme za Kiarabu.
Kiarabu.
Si nikwambia inamilikiwa na watu wakubwa kwenye ile timu bwana. Kuna huyu bwanadamu anaitwa Ali Bujsaim.
Ali Butsaim. Ali Waarabu wa Ali Butsaim.
Sasa huyu ni refari mkubwa kabisa.
Oh.
Refari ambaye amechezesha World Cup 3. Umefanyaje hapo?
Amechezesha World Cup 3.
World Cup 3. World Cup kama uelewi kizungu ni kombe la dunia. 3 kachezesha. Yaani ngoja nikupe historia yake mdogo wangu.
Bwana Ali baridi.
Vumilia, vitu vya kawaida hivi. 94.
Mwaka 94.
Ilifanyika wapi World Cup hii?
Mwaka 94 hiyo.
Ulikuwa hujazaliwa, wewe, ilifanyika Marekani. 94.
Una uhakika nilikuwa sijazaliwa?
98, 98, unafuata nini dunia 98? Unafuata nini 94? Sisi wakati huo tunapambana huku na uongozi wa Mzee Mwinyi. Wewe uko unafuata nini duniani?
Sawa, tuendelee.
Unafuata nini duniani?
98. Sikufuata kweli, sijazaliwa 98.
98 Tumepigwa na 2002 kule Korea. Hii Korea umeiangalia sasa. Korea na Japan 2002.
Ah, 2002.
98 akichukua France ubingwa ulikuwa bado pia.
Nilikuwa sijajielewa, nilikuwa sijitambui,
Ndio tunakutuma kipindi hicho. Yaani ukicheza nje mamako anatupa angalizo. Mwangalie mtoto wewe tunakuangalia. Ndio si anko zako tunakuita mtaani. Unakimbia kimbia tunakuangalia. 2002 Korea nafikiri ulionaona au kuona pia au kuona yeye.
Korea amechukua ubingwa.
Korea amechukua ubingwa?
Ah, si limecheza Korea?
Bingwa alikuwa nani?
Brazil au Italia?
Ah, astaghfirullah. Hii ndio shida ya kufanya kazi na watoto. Ah, halo. Sasa bwana Alichukua Brazil bwana.
Alichukua nani?
Alichukua Brazil, ndio finali ambayo Delima aling'ara kweli kweli.
Sawa.
Delima yule wa ambao baadaye ulimkuta madaftari yule kibwenzi yule ndio yule pale. Sasa bwana amebakia pale mkutana na watu hao kwa ajili ya kutengeneza mahusiano mazuri. Sisi Tanzania tumejaliwa kuwa na wachezaji wenye vipaji vikubwa sana wa mpira. Lakini fursa ya kutoka nje zinakuwa hazipo. Hii falme ya Kiarabu ni ligi yenye fedha kweli kweli. Lakini pia ni ligi ambayo inampa exposure mchezaji kusogea kwenda mbele. Kwa sababu sasa hivi hawa scouting wakubwa barani Ulaya wanakuja kwenye nchi kama hizi, wanaangalia vijana wadogo kwa ajili ya kuwapeleka mbele. Kwa hiyo hii ni mlango wa kwanza ambao Engineer Hersi anaufungua na tumwombee kwa Mwenyezi Mungu aweze kufanikisha, na akifanikisha jambo hilo maana yake amefanikisha ndoto za vijana wengi wa Kitanzania ambao sasa hivi labda wako mtaani wanasubiri mtu mmoja atokee kuwasaidia waweze kupiga hatua.
Inshallah. Amen.
Naona baridi ni kali sana ndugu. Tumalize interview ukapumzike.
Hata wewe ukapumzike.
Ah, mimi nimezoea.
Umezoea wapi wewe?
Maana naona unaongea upo hivi tu.
Ah, wewe kwani huoni baridi? Wewe usikii baridi?
Mimi nishazoea.
Vua koti. Vua koti kama umezoea.
Funga basi interview.
Tumalizie kwanza. Mi ubaridi, mi bwana nipo tayari kwa ajili ya kuongea kwa sababu ya wananchi. Swali langu lazima lifike kwako.
Ndio.
Wachezaji wetu wale wana morali. Mimi bwana nimekaa kwenye ndege na Bakari.
Maana kila story kwenye ndege.
Sasa kwani tumekujaje huku?
Sawa,
Vipi nini? Tumekuja mwenyewe. Bakari Nondo Mwamnyeto. Tumekaa pia na Dickson Job. Wote wanazungumza vizuri, wana malengo makubwa. Diki ananiambia pengine ndo sehemu ya wachezaji wazawa na hata ambao sio wazawa kuonesha uwezo wao kwenye platform hii kubwa. Ukiona mchezaji anaongea hivyo, ujue kuna kitu anamaanisha. Binafsi naona kama wana morali, wanaitaka mechi hii, wanataka kutuheshimisha wanayanga. Wewe umeonaje?
Na sisi uzuri tumeshalamba sukari sha.
Unajua
Shalamba utamu wake, huwezi ukaacha, utarudia tu. Kwa hiyo wachezaji wetu wamekuja hapa Tunisia hawana ule ugeni. Unajua kuna ule ugeni wa ukienda taifa jipya unakuwa uoga uoga. Lakini hawana ugeni. Na wenyewe wanaamini Monastir ni timu nzuri, lakini timu ambayo wanaweza kucheza nayo, wakacheza nayo wakapata matokeo mazuri. Players wote mpaka tunafika hapa wako na tabasamu kubwa usoni, wako tayari kwa ajili ya kupambana kuhakikisha wananchi tunapata matokeo mazuri. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na wanachama Young Africans, ni wakati sasa wa kuendelea kuiombea timu yao, kuhakikisha inafanya vizuri kwenye mchezo huo, halafu tutakutana Benjamin Mkapa kwa ajili ya tukio kubwa kumkaribisha TP Mazembe. Wananchi, Super
Sunday.